Kuhusiana na wachezaji wengi ambao waliwataka Singida, wengi walikataliwa kuwachukua. Simulia vizuri. Hata usajili wa Jonathan Sowah ambao mimi nilisema kama Simba wamepewa bure haiwezi kuwa sawa sawa. Kwa nini wapewe bure?
Sawa.
Mimi nilisema haiwezi kuwa bure, kwa nini wapewe bure? Lakini ukifuatilia, ukifanya tu utafiti wako, chimbua, si mwandishi wa habari, chimbua, utagundua ya kwamba usajili wa Jonathan Sowah kutoka Singida kwenda Simba ulihusisha fedha.
Sawa.
Lakini sajili nyingi ambazo zinazohusu Singida Black Stars ama Singida, timu zinazoitwa Singida Singida na Yanga,
Na
kumekuwa kuna kificho. Singida kumekuwa dampo la wachezaji ambao wamefeli Young Africans.
Singida.
Imekuwa ni kama dampo la wachezaji waliofeli Young Africans kwenda kujipata.
Yeah. Ah.
Sio vizuri.
Mhm.
Lakini wale wachezaji wazuri wamekuwa wakijaribu kupikwa Singida wakipelekwa Young Africans. Mimi nitakupa mfano. Nimeandaa orodha ya wachezaji ambao wamepita Singida na Yanga mpaka hivi sasa. Wa kwanza Nickson Kibabage. Alikuja Yanga, akacheza Yanga, kaonekana hawezi kukizi mahitaji, wamemrudisha wapi?
Singida.
Singida. Wa pili ni Duke Abuya. Mpaka hivi sasa ndio muhimili wa Yanga kwenye eneo la kiungo. Katoka wapi?
Singida.
Singida. Andambwile. Andambwile alikuja pale kipindi Yusuf Kagoma amemkosa, sio vizuri. Na kama unakumbuka usajili wake ulileta mgogoro sana, na kukumbusha usajili wa Yusuf Kagoma ulileta mgogoro sana. Na kwa sababu Yusuf Kagoma alikuwa anamilikiwa na iliyokuwa Singida Big Stars ambayo iliachwa, ilitelekezwa na madeni kibao, ikabadilishwa jina kuwa Fountain Gate. Kwa hiyo sakata lake lilikuwa Fountain Gate, sio Singida. Kwa hiyo ili kuwatuliza Yanga akapelekwa Andambwile. Andambwile pia na yeye anahusishwa kurudi tena Singida. Kwa nini? Kwa mkopo.
Mhm.
Sijui unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Nandi Khomeini Abubakar. Khomeini Abubakar alikuwa golikipa namba 1 wa Singida. Akasajiliwa na Young Africans kama golikipa namba 2. Sijui vizuri.
Sawa.
Hatukujuaga signing fee yake. Sijui ilikuja hatujui. Metacha Mnata. Yanga Singida, Singida Yanga. Katoka Yanga tena kauli wapi? Singida. Sio vizuri. Au wachezaji wangapi? Au wachezaji watano nimekutajia hivi sasa. Tunakuja Israel Patrick Mwenda. Kutoka wapi? Singida. Sio vizuri? Nakutajia Frank Assinki. Kutoka wapi? Singida. Kwenda wapi? Yanga. Tutakuja Edmund John. Kutoka wapi? Singida. Kwenda wapi? Yanga. Umeona? Damaro Kamara ambaye ametambulishwa muda si mrefu hapa. Sio vizuri? Singida kutoka wapi? Yanga. Umeona? Marouf Tchakei ambaye muda si mrefu atatangazwa kwenda Young Africans.
Kwenda Young Africa.
Singida kwenda wapi? Yanga. Wachezaji 10 nilokutajia hapo. 10 katika miaka hii miwili ya Singida Black Stars hii moja tayari Young Africans walishachukua pale. Bila vizuri.
Sawa.
Kama ni biashara basi Singida walipaswa kutengeneza fedha nyingi sana kwa hao wachezaji.
Maana ni wengi.
Maana ni wengi kama ni biashara na wana performance nzuri.
Alafu wana performance nzuri.
Ambacho mimi ninachokipigania hapa ni kwamba lazima mpira wetu uwe na thamani, uonyeshwe thamani. Mimi sizungumzi hapa kwa kuichukia Yanga. Sio vizuri. Mimi sizungumzi kwa kuichukia Yanga. Ila nazungumza ukweli ambao uliopo. Fikiria Kibabage, Duke Abuya, Andambwile, Khomeini Abubakar, Metacha Mnata, Israel Patrick Mwenda, Frank Assinki, Edmund John, Damaro Kamara, Marouf Tchakei. Hizi ni fedha.
Sawa.
Sio vizuri?
Sawa.
Haya. Nakuonyesha dampo. Joseph Gede alionekana kufanya vibaya. Sehemu pa kumpeleka wapi? Singida. Sio vizuri? Lakini hapa katikati pia kama itoshi, Obasogie Amas ambaye ni golikipa wa namba 1 wa Singida, mkopo wake ilisemekana umetoka Young Africans kwenda wapi? Singida. Sio, unanielewa vizuri? Lakini kuna wachezaji ambao hapa katikati waliachwa, wangeweza kwenda sehemu yoyote, wakina Khalid Aucho, umeona wakina Chama na nini, au siwezi kuwazungumzia chochote. Lakini kwa Amas Obasogie na hao wengine ambao nimewataja hapo, naona moja kwa moja kuna mahusiano kati ya Yanga Na Singida, ambayo kiuhalisia mimi ananipa mashaka.
Na ukaenda mbali ukasema Singida ifutwe.
Sasa kwa staili hii, kama hii timu kazi yake ni kutoa tu wachezaji bure, hata ingekuwa Simba wanawapa wachezaji bure, hii timu ya nini kwenye ligi yetu? Sisi tunataka ushindani.